Mpendwa mtazamaji, hii leo katika Sema Nami mgeni wetu ni Profesa Kennedy Inyani Simala ambaye ni katibu mtendaji wa Tume ya Lugha ya Kiswahili Afrika Mashariki. Profesa Simala, karibu sana katika Sema Nami, na labda tuanze kwa kutuelezea kidogo kuhusu usuli wako.
Asante Bwana Walibora. Mie nimezaliwa katika kaunti ya Vihiga ambako nilisomea katika shule mbalimbali. Nikajiunga na chuo kikuu cha Moi katika taaluma ya ualimu nikizingatia masomo ya jiografia na Kiswahili. Baada ya kuhitimu kuwa mwalimu, nilienda kufundisha katika shule ya upili masomo ya jiografia na Kiswahili. Baadaye nilirudi pale pale katika chuo kikuu cha Moi kuendeleza taaluma ya Kiswahili na nikafuzu na shahada ya uzamili katika Kiswahili.
Kwa nini uliamua kuandama fani ya ushairi?
Jambo ambalo lilinivutia mno kwenye Kiswahili ni kwamba ni matatizo niliyokumbana nayo nikiwa katika shule. Katika shule ya msingi hatukuwahi kufundishwa Kiswahili licha ya kwamba kilikuwa kwenye ratiba. Katika shule za upili walimu walionifundisha Kiswahili walikuwa wanatia bidii sana, lakini nikatambua pale kwamba walikuwa wanakumbwa na changamoto mbalimbali. Na haswa jambo lililonikera na kunivutia ni kwamba takriban walimu wote walishindwa kufundisha ushairi. Na hilo lilinikera kwa sababu mimi niliupenda ushairi, lakini nikashindwa kupata mwalimu ambaye angenifundisha ushairi. Kwa hivyo nikataka kujua ni kwa nini ushairi unawatatiza na kuwapiga chenga walimu.
Na vipi kuhusu shahada yako ya uzamili? Utafiti wako ulihusu nini?
Nilifanya utafiti katika utanzu wa ushairi. Nilifanya ushairi ambao uliitwa Utenzi wa Wadachi Kutamalaki Mrima, ambao uliandikwa kuhusu utawala wa Wajerumani katika Afrika Mashariki au tuseme wakati ule Tanganyika. Na kwa hivyo nilitaka kujua mwandishi Hemed alikuwa akisema nini. Kwa hivyo nilizamia utenzi ule kwa sababu ulizungumzia mambo ya siasa. Kwa hivyo ninapenda mno siasa na natazama namna ambavyo fasihi inazungumzia mambo ya siasa, na kwa hivyo katika kiwango kile nikasoma ushairi, utanzu wa ushairi, utenzi wa Hemed kuhusu Wadachi kutamalaki Mrima.
Kwa sasa hivi wewe ni katibu mtendaji wa Tume ya Kiswahili ya Afrika Mashariki. Labda tueleze ni nini majukumu yako?
Bwana Walibora, nilivyo ni kwamba Tume ya Kiswahili ya Afrika Mashariki imepewa majukumu makubwa na mengi. Kwa kweli nilipopata barua yangu ya uajiri na nikaelezwa mambo ambayo nastahili kuyafanya, kidogo niliingiwa na wasiwasi, kwa sababu mategemeo na matarajio ni mengi. Tume hii ndicho chombo na asasi ambayo ina wajibu wa kushauri nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusiana na masuala ya Kiswahili. Ushauri huu ni kwa minajili ya kufanikisha muungano wa nchi za Afrika Mashariki, Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba Kiswahili kimetambuliwa kuwa muhimu katika maendeleo.
Mimi naelewa vile vile kwamba wewe ni mmojawapo washiriki wa baraza la shirika la utafiti wa sayansi jamii katika bara zima la Afrika, CODESRIA. Tueleze kidogo kuhusu majukumu yako katika asasi hii.
Nashukuru sana Bwana Walibora. Ilivyo ni kwamba kuna shirika la Kiafrika ambalo kwa sasa limetimia miaka 42. Shirika hili la CODESRIA ni Council for the Development of Social Sciences Research in Africa. Ni shirika ambalo linafanya utafiti wa sayansi jamii katika bara Afrika na namna ambavyo sayansi jamii zinaweza kuchangia katika maendeleo ya bara la Afrika. Sasa mimi nimekuwa pale tangu mwaka wa 93. Nimekuwa mwanachama Mshiriki, nikiandika mapendekezo na kushiriki katika makongamano, na mara hizi zote tangu wakati huo nimekuwa nikizungumzia swala la Kiswahili, taaluma ya Kiswahili na namna ambavyo inaweza kuchangia katika maendeleo. Kwa hivyo tunaitazama taaluma ya Kiswahili kama sehemu ya sayansi jamii. Kwa hivyo ni kutokana na kuwepo kwangu katika shirika hili kwa muda huu wote, ambapo mwaka 2011 mjini Rabat tulipokuwa na mkutano wa jumla Morocco, nikachaguliwa. Nilichaguliwa na wajumbe kutoka nchi za Afrika, mashariki mwa Afrika kuwakilisha eneo hili kwenye baraza linalotawala shirika hili. Kwa hivyo nikawa pale, na mwaka huu mwezi wa 6 tumekuwa na mkutano mwingine na pia nikateuliwa kwa kipindi cha pili.
Na bila shaka mimi nilikuwepo Dakar, Senegal, wakati wewe unapoteuliwa kwa miaka 3 kushiriki katika baraza kuu la shirika hili la CODESRIA.
Nafurahia kwa sababu kuwepo kwako pia kulitusaidia sisi sio tu kutangaza shirika letu, lakini pia kuendeleza na kuonyesha namna ambavyo Kiswahili kina umuhimu. Nakumbuka kwamba wewe umeandika matukio yaliyokuwepo pale Dakar kwa Kiswahili. Sasa labda nikwambie, labda hukujua kwamba palikuwepo mjadala kuhusiana na namna ambavyo CODESRIA imefanya mambo yake yakipitia kwenye Kiswahili, na kwamba ulitoa changamoto kubwa kwa shirika letu, nikawa ni kwamba na nchi nyingine na sehemu zingine, kwa mfano matukio ya CODESRIA na yaandikwe katika lugha nyingine za kieneo, Kiibo, Kiyoruba, Kizulu na mambo kama hayo. Kwa hivyo nachosema ni kwamba lugha zetu za Kiafrika zina mchango wake. Kwa hivyo kuwepo kwako kulisaidia sana, na kwa hivyo nachosema ni kwamba nimekuwa pale, na kwa muda wa miaka 3 ijayo nitakuwa katika baraza linalotawala shirika hili la utafiti. Na kuwepo kwangu kunasaidia kwa sababu tunatangaza umuhimu wa Kiswahili.
Ulikuwa katika njia panda kuamua ama kuandama jiografia ulioipenda ama Kiswahili. Uliamua Kiswahili. Una majuto yote?
Hamna kujuta. Kwa kweli nashukuru kwa sababu naamini kwamba uamuzi niliofanya ulikuwa ni mwafaka, ni uamuzi ambao unanielekeza katika njia inayofaa, na bila shaka nitatoa mchango wangu kwa kiwango kinachowezekana katika kuiendeleza taaluma ya Kiswahili.
Na hapana shaka sisi tuko radhi kushirikiana nawe katika safari hii. Tunajenga nyumba moja, hatuwezi kupigania fito. Tunakutakia kila la heri, Profesa Simala. Mpendwa mtazamaji, nimekuwa nikizungumza na Profesa Inyani Simala, katibu mtendaji wa Tume ya Kiswahili Afrika Mashariki. Kutoka katikati ya jiji la Nairobi, katika Sema Nami, mimi ni Ken Walibora.
Okay.